Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Siku moja baada ya Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kusikitishwa na kitendo cha madini kutoroshwa nchini na kisha kukamatwa na vyombo vya ulinzi vya nchini Kenya, tayari Wizara ya Mambo ya Ndani imeanza kujipanga. Akizungumza wakati wa ziara ya kikazi katika uwanja wa ndege wa kimataifa Mwalimu Julius Nyerere, naibu waziri wa wizara hiyo Hamad Masauni amemwagiza mkuu wa jeshi la polisi IGP Simon Sirro kuhakikisha kuwa anaongeza ulinzi wa askari katika viwanja vya ndege, ikiwa ni pamoja na ulinzi wa askari wa mbwa.
Kitendo cha kukamatwa zile dhahabu nje ya Tanzania kimetutia aibu sana na fedheha. Vyombo vyetu hivi hususan jeshi la polisi na vyombo vingine ambavyo tunavisimamia Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi ambavyo vinashughulika na usalama hasa katika maeneo haya ya viwanja vya ndege, tuliona kuna haja ya kufanya ziara hizi hizi tuje kuangalia kama kuna mapungufu na changamoto ambazo zipo, tuweze kusaidiana kuzipatia ufumbuzi ili matukio kama yale yasiweze kujitokeza tena katika nchi yetu. Kuanzia sasa tumekubaliana pamoja na mamlaka ya viwanja vya ndege kwamba kwanza ushiriki wa askari wetu na mfumo wa ushiriki wao uweze kuboreshwa. Lakini natoa maelekezo haya kwa Inspector General wa Jeshi la Polisi kuhakikisha anahakikisha watu ambao anaoleta hapa airport tuna askari wa kutosha, lakini wawe na vigezo na sifa za kuweza kubaini. Lakini jingine ambalo namwelekeza IGP kuhakikisha analisimamia kwa haraka sana ni tumeona tuna askari wetu wengine hapa, bali askari binadamu mnaona tuna askari mbwa ambao wamepata mafunzo mbalimbali ya kuweza kubaini vitu mbalimbali vya uhalifu vinapopita katika viwanja vya ndege. Kwa maelekezo yangu kwake ni kuhakikisha kwamba tunaongeza idadi na sifa za mbwa waliopo hapa.
Changamoto kubwa ilikuwa ni uhaba wa askari ambao wanatumika katika viwanja vya ndege mbalimbali, ambapo ameshatuhakikishia kwamba leo hii kwamba watakuja askari wa kutosha, ikiwepo askari wale ambao ni watu au binadamu, lakini pia ni mbwa tumekuwa tukiwatumia katika viwanja vyetu vya ndege kukagua mizigo. Kwa mwaka tutakuwa tunahudumia abiria milioni 6 likiwa limezidiwa kabisa, lakini kwenye peak hour tunasema kwamba tunaweza kuhudumia abiria 2800 kwenye two way, yani wale wanaoondoka na wanaowasili. Viwanja vyote duniani vinaruhusu abiria kuingia ndani ya airport kufanya shughuli zao mbalimbali, kwamba wengine wamefanya hadi stesheni za treni ziko ndani ya kiwanja cha ndege au jengo la kiwanja cha ndege. Kwa hiyo kuna mifumo gani ambayo inatumika? Ni mifumo ya usalama ambayo nimezungumzia. Utakuta kuna CCTV kamera za kutosha. Kwenye jengo la tatu la abiria tuna kamera 293 zenye uwezo tofauti tofauti wa kukagua abiria anapoingia kwenye jengo letu na kutoka. Lakini pia tutakuwa na watu wetu wa usalama ambao tunaita security wa airport. Wao jukumu lao ni kufanya surveillance, yani kwamba unakagua maeneo wanazunguka mara kwa mara kwenye eneo la parking na njia zote za kuingilia na kutoka.
Kwa yeyote ambaye atathubutu kutumia viwanja vyetu vya ndege nchini Tanzania kutorosha rasilimali zetu au kupitisha vitu vilivyokatazwa kwa mujibu wa sheria, atakamatwa, atachukuliwa hatua kali, atafikishwa kwenye vyombo vya sheria. Kwa hiyo nitoe wito kabisa, viwanja vya ndege watu waviogope kama ukoma. Usiweze kupita katika viwanja vya ndege au ujaribu kupitisha rasilimali zetu. Ni lazima tutakukamata kwa sababu tumejipanga vizuri katika kila idara.
Subscribe MCL Digital.